Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, iqtanimu khamsan qabla khamsin, tumieni na mpate faida mambo matano haya kabla ya jambo matano ya kinyume yake, kinyume chake. Akaanza Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, shababak kabla gharamika, ujana wako utumie vizuri kabla ya kuja uzee wako, kwa maana ujana wako ndio ambao utaweka dhamira na kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba wakati wako umeutumiaje. Lakini akasema walisihatika kabla mautika au kabla mardhika, na ugonjwa wako na uzima wako utumie vizuri kabla hujakujilia ugonjwa. Yule ambaye atakuwa ameishi na uzima wake na wala hamchi Allah tabaraka wa taala, ameishi na uzima wake lakini atekelezi yale ambayo yanatakikana kutekelezwa katika uhai wake, ameishi ndani ya uhai huu lakini wala ajali wala angalii ndani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye huyu akifika uzeeni atakuja atapata hasara, kwa sababu zile amali ambazo ulikuwa unazifanya katika ujana huwezi kuzifanya wakati umekuwa mzee. Lakini pia akasema na utajiri wako uutumie vizuri, ili kabla hujakujia ufukara. Ukipata mali tekeleza kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, fanya kheri ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka na amezieleza, lakini kabla hujakujia ule ufukara ambao unaweza ukapewa na Allah tabaraka wa taala. Ili sigeni, kwani malu malu Allah, mali ni mali za Allah tabaraka wa taala, wa nahnu mustakhlifina fihi, sisi ni watu tumepangishwa kwamba hizi pesa zipitie kwako uweze kunufaisha wengine. Muda wote Allah akitaka, lau utazipitisha katika njia mbaya, Allah akitaka anaweza kuzinyasua na kuzichukua na kuwa kwa fukara. Kwa hiyo utumie, Allah amekupa uwezo, utumie uwezo wako huu kabla ya kuja ufukara wako. Lakini pia akasema wafaraghaka kabla shughulika, na utumie wakati ambao utakuwa faragha wewe, wakati ambao umetekeleza ibada zimeisha, sasa ni wakati wa kupumzika, ni wakati ambao sio ibada, umefanya kazi na kutafuta riziki ya Allah tabaraka wa taala, umepata wakati ambao hauna kitu unachokifanya, na huu ndio wakati ambao watu wengi wanazipoteza fursa hizo. Watu katika kutumia wakati wao wamegawanyika katika sehemu nne kwa mbili. Kuna wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa umri mrefu, sanawati aladida, wanaishi umri mrefu, lakini hao wakawa la yaamalu ma qala Allah Ta'ala wa ma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hawafanyi kazi kabisa katika maisha yao kuangalia ni nini alichokisema Allah tabaraka wa taala na kutumia muda wao kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala na kutumia pesa zao kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Hawana, anautumia umri wake kwa mambo mengine mbalimbali, anatumia wakati wake wa faragha kwa kutumikana katika kutekeleza mambo ya ufitini, alghiba, kusengenya, wama ashbaha dhalika. Wengine wanatumia muda wao huu bila kuangalia ulivyokuwa na thamani muda wako anaotumia kwenye mambo ya kipuzi na ashyaa, vitu ambavyo vipo katika njia za upuzi ni vingi sana, japo wengine wanaviweka hivyo ndio bora na kupoteza dira ambayo ni ya mwelekeo katika kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Lakini kuna wengine ambao wanapewa pia umri mrefu na wakaishi duniani sana, lakini wakawa hao wanamtii Allah tabaraka wa taala, wanatekeleza yale ambayo yote anayotaka Allah tabaraka wa taala, Na hao watakuwa ndio wamenaji, wamefaulu katika kuutumia muda wao, wakati ambao watapewa wakautumia mbele ya Allah tabaraka wa taala kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ni watu wa pili, na ndio sisi ambao tunajiingiza katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukazitumia zile sehemu ambazo amezitaja kabla ya kutujia sehemu za pili katika kinyume chake. Lakini watu watatu, mtu watatu ni wale ambao wamepewa umri mdogo. Mdogo huo nao wakautumia katika sampuli mbili. Amepewa umri mdogo na wala hakufanya kitu katika dunia, hakutekeleza lolote katika jambo ambalo alilotaka Allah tabaraka wa taala, hakufanya kazi aliyotumwa na Allah tabaraka wa taala na kutekeleza malengo ambayo yeye amemleta hapa duniani, ambayo ni malengo ya kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Akawa yeye kwa kinyume na akafa aliyakuwa kufanya lolote pamoja na umri wake mdogo huo. Huyu amepata hasara, amepata hasara, na tunamwomba Allah tabaraka wa taala asitujalie miongoni mwao. Lakini kuna wale wengine, kuna mwingine amepewa umri mdogo, lakini mdogo huo ukawa ni thamini, ukawa ni wakati ambao ameutumia vizuri. Hakuna kheri asilotajika na yeye yumo, hakuna jambo jema linalozungumzwa akakosekana yeye katika jambo hilo, kwa maana akautumia muda wake mfupi kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Huyu ni ambaye aliyofaulu. Lakini muda huu tumepewa na Allah tabaraka wa taala ni muda maalum, na kila mmoja ana wakati wake, kila mmoja ana wakati wake, na wakati wako ukifika unaondoka. Mwenyezi Mungu anasema katika sura Yunus aya ya 49, anasema idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ata wala yastaqdimun wala yastaqdimun. Mwenyezi Mungu anasema utakapokuja umefika muda wao, hauwezi ukapelekwa kidogo saa moja. Yani kama mtu ulikuwa na miaka 35 tuseme, masaa yako ni masaa labda tuseme kwa mfano ni 3,000, yakawa yamerudishwa nyuma, yamewekwa miaka 2000 na tuseme masaa yakawekwa masaa hayo au siku hizo au miaka hiyo ikawa ni miaka imeondolewa nusu, saa moja ikaletwa nyuma, yani ikaondolewa saa moja. Lakini pia wala yastakdimun, pia haupelekwi mbele, kwa maana kama miezi yako ile miaka yako imefika, alafu kuongezwa saa moja ili uweze kutekeleza yale ambayo yanafaa kutekeleza. La.